Jeshi limechukua uongozi wa taifa la Sudan baada ya kung'atuliwa kwa Rais Omar al-Bashir aliyeongoza taifa hilo kwa muda mrefu. Waziri wa ulinzi wa taifa hilo Jenerali Awad Ibn Ouf ataongoza kwa muda wa miaka 2 kabla ya uchaguzi kufanyika.
Bendera yenye rangi nyekundu, kijani kibichi, nyeupe na nyeusi imepandishwa, ishara ya mapinduzi ambayo matunda yake hatimaye yamepatikana baada ya miezi 4. Rais Omar Al Bashir ambaye aliongoza taifa hili tangu mwaka 1989 hayuko tena madarakani. Yote haya ni kutokana na uhaba wa fedha na hatua ya serikali yake kuongeza bei ya mkate na mafuta na ukosefu wa pesa. Waandamanaji walijitokeza kwa wingi katika wizara ya ulinzi wakitaka Rais Bashir ang'atuke.
أعلن أنا وزير الدفاع رئيس اللجنة الأمنية العليا.
Mapema leo rais alikamatwa na jeshi ambalo pia liliahirisha utumizi wa katiba ya taifa, lilifunga mipaka ya nchi na pamoja na anga kwa saa 24 zijazo. Bashir ameongoza taifa la Sudan kwa muda wa miaka 30. Mwaka 1989 alipokuwa brigedia katika jeshi la taifa, aliongoza mapinduzi ya aliyekuwa waziri mkuu Sadiq al-Mahdi, kisha akaanza uongozi wa kidikteta uliosababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vilihitimishwa kwa kuzaliwa kwa taifa la Sudan Kusini mwaka 2011. Wakati wa uongozi wake pia kulishuhudiwa machafuko ya Darfur yaliyosababisha vifo vya maelfu ya watu huku wengine milioni 2.5 wakipoteza makaazi. Ghasia za Darfur zilifanya mahakama ya kitaifa ya jinai ICC kuagiza kukamatwa kwake mwaka 2009 na 2010. Hatua ya ICC ilisababisha uhuru wake wa kutembea dunia nzima kukatizwa. Hata hivyo, alizuru baadhi ya nchi za Afrika ikiwemo Kenya na mataifa mengine ya Mashariki na Kati. Juni mwaka 2015 alipokuwa Afrika Kusini, alilazimika kukatiza ziara yake kwa kuhofia mahakama ya nchi hiyo kutoa agizo la akamatwe.
أولا تشكيل مجلس عسكري انتقالي يتولى.
Serikali mpya ya mpito ya Sudan imempeleka Omar El Bashir katika eneo inalotaja ni salama, huku baraza la jeshi likichukua uongozi wa taifa kwa muda wa miaka 2 kabla ya uchaguzi. Baraza hilo limetangaza hali ya hatari ya muda wa miezi 3 katika nchi hiyo. Brenda Wanga, NTV.